اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupa tawfik tukaweza kuja kuswali salatu Jumaa. Kwa hakika ni neema kubwa Mwenyezi Mungu ametupatia na ni haki tuseme alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kuna wengi ambao kwamba wakitarajia na kutamani kuja kuswali Ijumaa na hawakufika bi asbabi mukhtalifa ama bi a'dhari mukhtalifa, kwa sababu tofauti tofauti ama nyudhuru tofauti tofauti. Ikiwa mimi na wewe tumeweza kufika msikitini, basi tuseme alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kuingia katika maudhu, twakumbushana inshallah tutie nia ya itikafu ili tupate thawabu za itikafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo ni mpaka utie nia kwamba nimetia nia ya itikafu, lakini kama utaingia msikitini hata masaa 24 kama hukutia nia ya itikafu hupati thawabu za itikafu. Utapata thawabu za kuswali, za kusoma Qur'ani na dhikri, lakini thawabu ya itikafu madamu hukutia nia hupati. Na tia nia ya itikafu alafu usifanye lolote, ulale tu, waandikiwa kwamba uko kwenye itikafu. Kwa hivyo inshallah wakati huu tuko msikitini tuweke nia ya itikafu. Na mada yetu ya leo inshallah kama tulivyoelezea ni kwamba je, ibada ya haji yatukumbusha akhira? Ndio maudhui ambayo kwamba tutayazungumza. Khutba yatuambia kwamba inna Allah subhanahu wa ta'ala sharaa al-hajja ila baitihi al-haram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hija watu waende wakahiji Makka al-Kaaba. Waja'alahu faridatan, na akaijalia haji ni faradhi min faraidhil Islam, miongoni mwa faradhi za Kiislamu. Katika jumla za faradhi za Uislamu mojawapo ni haji. Vile vile wa qa'idatan min qawaidi ad-din, na Mwenyezi Mungu amejalia hii haji ni msingi katika misingi ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika Qur'an, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin. Nyumba ya kwanza iliyowekwa hapa duniani ya ibada ni haji, ni pale Al-Kaaba, hapo kwamba kuna baraka na uongofu wa viumbe. Na kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, ni kwa Mwenyezi Mungu na ana haki Mwenyezi Mungu kwa watu kwenda kuhiji kule Al-Kaaba, lakini man istata'a ilayhi sabila, faradhi hii ni kwa yule ambaye kwamba ana uwezo wa kwenda kuhiji. Kama wewe ni maskini huna uwezo na labda hujapata mtu wa kukufadhili kwenda, huwa haijakuwa lazima. Lazima sharti Mwenyezi Mungu katika aya tuambia man istataa ilayhi sabila, mtu ambaye kwamba ataweza kwenda kufanya haji. Walaqad kana alhajju akhir alfaraidh alislamiyya, na hii faradhi ya hija ndio faradhi ya mwisho iliyoletwa katika faradhi za Kiislamu, allati shara'aha Allahu, hija ambayo kwamba ama faradhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameifaradhisha, haithu tammat faridatuhu sanata 60 min alhijra, Hija ilikuja mwaka wa 6 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura Maka kwenda Madina. Baada ya miaka 6 ndio ikaja faradhi ya haji. Kisha khutba yatuambia wa innal hajja huwa alfaridatu allati, hija ndio faradhi ambayo kwamba ya kipekee, tujmi'u almuslimina, yawakusanya Waislamu min mashariqil ardhi wa magharibiha. Hakuna ibada ambayo kwamba yaweka Waislamu pamoja kwa wingi kushinda haji. Ibada nyingine zafanyika kwa wingi misikitini, lakini kila mtu ana msikiti wake, kila mtu kwa nchi yake, lakini haji peke yake ndio ya kulazimu utoke ulipo uende kule. Haiwezekani ufanye haji nyumbani kwako kwenye msikiti wako. Ndio khutba yatuambia ndio faradhi ya kipekee ambayo kwamba ya kukusanya Waislamu wengi katika dunia. Nyingine atasali kwake, atafunga kwake, atafanya kwake, lakini kama ni haji lazima tu utake usitake ufike Maka. Watu huja kutoka upande wa maghrib, pande za mashriq, haithu yaltaqi al-aswadu ma'a al-abyad. Katika haji huenda wakapambana watu pale, mweusi mweupe wakakutana hapo, walqaribu walba'id, na mtu wa mbali na wa pale pale Maka, watu wote huja kupambana pale. Ndio tukasema hija ndio faradhi ya kipekee yaweka watu wote wa ulimwenguni Waislamu pamoja. Walghaniyu walfaqir, na tajiri na maskini, hija ya waleta pamoja. Hakuna matajiri wana hija yao na maskini wana hija yao. Ni lazima tajiri afike pale na maskini apata uwezo afike pale, ni lazima. Kwa hivyo yakusanya watu tofauti tofauti, tofauti na ibada nyingine. Labda kama ni kuswali, kuna misikiti mingine uswali matajiri tu, wewe maskini ukaenda kuswali siku hiyo watu watafanya shaka, mbona amekuja kuswali hapa huyu, labda amekuja kuomba huyu, watu walivyozoea. Na misikiti mingine uswali maskini tu, akitokea tajiri basi watu wana tamaa mzuri, mashallah amekuja fulani hapa leo kuna mazuri hapa. Lakini hija haina tajiri haina maskini, ni lazima ufike pale muwe mko sawa sawa. Walhakim walmahkum, hakim mwenye kuhukumu na mwenye kuhukumiwa lazima afike pale afanye ibada, akutane na wenzake. Hawezekani rais asema mimi bwana ni rais, nitaka hija yangu nifanye pale fulani na wale raia wangu nao wapangiwe hija yao pale fulani. La, lazima kila mtu afike pale. Munsarifina an shahawati dunia, watu wafika Maka, wameenda pale, wameata shughuli zao za kidunia, matamanio yao ya kidunia. Mustajibina lirabbihim, wameenda pale wakimjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiitikia muito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muraddidina nashidatal istijaba, huku watoa nashid, maneno ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, kumuitikia Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu. Wal inaba, watoa nashida ambayo kwamba yawakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qailina, watu hawa wote wako hapo wasema kwa sauti moja, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wamuitikia Mwenyezi Mungu kwamba tumekuitikia ewe Mwenyezi Mungu, la sharika laka, huna mshirika ewe Mwenyezi Mungu. Innal hamda wan ni'ma, himdi zote na neema zote ni zako wewe Mwenyezi Mungu na ufalme. Watu hawa wote hakuna maskini hakuna tajiri, wote laini moja, wote watoa sauti moja, labbaik Allahumma labbaik. Kisha khutba yatuambia ambapo kwamba ndio lubbul mawdhu', manake rasul kalami, ama ndio kichwa cha maudhui ya kwamba wa innal hajja, na hakika ibada ya haji, huwa alfaridhatu allati, Ni faradhi ambayo kwamba tudhakiru almuslimina, faradhi hii yawakumbusha Waislamu biyaumil qiyamati, siku ya kiyama, wa ahwalihi, na tabu na matatizo ambayo kwamba yako siku ya kiyama. Ibada nyingine zote ukifanya utafanya ni thawabu andikiwa, lakini ibada pekee ambayo kwamba itakukumbusha akhira ikiwa ni mwenye kuzingatia. Lakini kama huzingatii utakwenda utafanya utarudi, lakini kama ni mwenye kufikiria, ibada ya hija ndio ambayo kwamba imefanana na kiyama. Na ndio katika khutba ikawa imeandikwa maudhui, je, hija yatukumbusha akhira? Naam, hija yatukumbusha akhira kwa sababu kuna mambo fulani pale ukiyafanya huwa yamefanana na mambo yake akhira. Kaifa dhalika? Tutajua vipi kwamba hija yatukumbusha akhira? Vipi hija yatukumbusha kiyama? Jawabu lake ni hivi: fa inda al-ihram, wakati muislamu akienda haji atakakuvaa mavazi ya ihram, talbasu thiyab al-abyad, pale wakati wa ihram utavaa nguo nyeupe. Lile vazi leupe ambalo kwamba utalivaa kama ni mwenye kufikiria, fa fi hadha, katika vazi hili tadhkirun bil kafni, la kukumbusha kuna siku utakufa na utakafiniwa kwa nguo nyeupe kama hii uliyovaa hapa Maka. Lakini lazima iwe ni mwenye kufikiria na kuzingatia. Kama huna mawazo hayo, utavaa utarudi, hakuna lolote. Lakini mwenye kufikiria pale avaa zile nguo nyeupe, kama yeye ni mtu wa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kufikiria baada ya kufa atakuwaje, atakuwa awaza, iko siku mimi leo navaa kuhiji na kuna siku nitaveshwa nguo hizi hizi nyeupe naenda kuzikwa. Ndio nikasema haji ya kukumbusha watu akhira. Tayib. Wa fi waqafati Arafat, ibada nyingine ni watu kwenda kusimama Arafa. Waruusu aria, vitwa viko wazi, vitu viko wazi. Na katika sharia za ibada hii kito kiko wazi kwa mwanamume na uso uwe uko wazi kwa mwanamke. Sasa pale watu wako Arafa, arruusu aria, vitwa viko wazi, wal aswatu murtafi'a, sauti zote ziko juu za msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal azham shadid, dhiki, balaa, misongamano katika Arafa pale. Fa fi hadha, kwenye tendo hili la kusimama Arafa na zahma na balaa, tadhkirun bimawqifil mahshar, yamkumbusha Muislamu kwamba kuna siku atasimama kama alivyosimama pale Arafa, na itakuwa ni siku ya mahshar, watu wamefufuliwa, hisabu zataka kufanywa pale Arafa. Dhiki, mamilioni ya watu wako pale, dhiki, msongamano, jam zimejaa. Basi iko siku itakuja jam na misongamano zaidi na zaidi na zaidi kushinda pale, na ni yaumul mahshar. Kwa hivyo mwenye kuzingatia pale apata darsa na funzo ya kwamba leo ni kwa Arafa na nimesimama, na kuna siku nitasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nifanyiwe hesabu zangu. Kwa hivyo khutba yatuambia fa mawqifu Arafat, kusimama pale Arafa, yudhakiru aljami', yawakumbusha watu wote ya kwamba yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, wakati ule mtu amesimama Arafa na dhiki na balaa na zahma, humkumbusha yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watu watakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote. Tukitoka katika ibada ya Arafa ni washurbu min ma'i Zamzam. Kuna ibada ya kwenda kutukua maji ya Zamzam kunywa. Ndio tukasema kwamba hija Ndio faradhi peke yake imefanana na kiyama. Swala utaswali kawaida, kufunga utafunga ni kawaida, lakini action za haji ndizo zimefanana na action za kiyama. Ndio mada yetu kaandika katika matangazo, je, hija yatukumbusha akhira? Washurbu min mai Zamzam, na kwenda kunywa katika maji ya Zamzam. Tadhkiru lilmuslimin, ya wakumbusha Waislamu ashurbu min haudhi nabii sallallahu alaihi wasallam, ya wakumbusha Waislamu kwenda kunywa maji katika birika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyotuambia katika hadithi yake tukufu, man shariba min haudhi, yoyote ambaye kwamba atakunwa katika birika yangu, birika ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, fala yadhmau ba'daha abada, mtu hashiki tena na kiu. Ukipata bahati, ukipata maji katika birika ya Mtume siku ya Kiyama, basi huna kiu tena wewe. Kwa hivyo wakati watu wanakunywa maji ya Zamzam, mtu hukumbuka kwa mwenye kuzingatia, iko siku nitakwenda mbele ya Mtume Kiyama sallallahu alaihi wasallama na nipate maji kwenye birika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada nyingine ambayo kwamba ukifanya kukumbusha akhira katika haji, wa fi ziyarati qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, na katika kwenda kuzuru kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tadhkirun, huwa ya kukumbusha bitalabi nnasi shafaa min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba siku ya Kiyama watu watakwenda kuomba shufaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati waenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndio kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeenda kuzuru pale, na siku ya Kiyama utamhitajia Mtume vile vile akuombe shafaa. Watu wataenda kwa manabii, watakwenda kwa Nabii Allah Nuh, watakwenda kwa Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Musa, kila mtu atatoa dharura zake. Nabii Allah Adam, mimi bwana nilikula mti sitaki, siwezi kwenda kuomba shafaa. Wataenda kwa Nabii Allah Ibrahim, mimi na kesi zangu pia nilivunja masanamu kisha akasema kwamba amevunjwa na wenzake. Watakwenda kwa Nabii Allah Musa, mimi na kesi nilimpiga mtu mbao akafa. Kila nabii asema nafsi nafsi, lakini wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallama atasujudu, Mwenyezi Mungu atamwambia irfa ra'sak, inua kichwa chako, wasal tu'ta washfa tushaffa, omba utapawa, omba shufaa utashufaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, la as'aluka khadijata zawjati wala Fatimata ibnati walakin as'aluka ummati ummati ummati. Ya Rabbi, mimi nimesujudu hapa si kwamba nataka kumwombea mke wangu na Khadija, wala nataka kumwombea mwanangu Fatima. Lengo la kusujudu na kuambia ewe Mungu, ummati ummati ummati, nimesujudu na uombea ummati wangu. Na katika chansi kubwa ya mtu kupata maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuingia katika hii grupu ya kuombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni kumswalia Mtume kwa wingi. Hakuna njia nyingine. Ibada zako zitakusaidia kwenye hesabu zako, lakini kuja kwenye hii kuambiwa uombe na Mtume, njia pekee ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake tukufu, man kathura salata alayya wajabat lahu shafaati yawm alqiyama, yule ambaye kwamba ataniswalia sana, basi imepasa siku ya kiyama ni muombe shufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama unataka kuingia katika msururu wa shufaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwe bakhili wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam limetajwa, mswalie kivyako, kaa mswalie barabarani, mswalie Mtume kila wakati. Jiweke busy mdomo wako na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye shughuli zako zote. Na hakuna kiasi ya fahamu zangu mimi na kufikiria, naona hakuna watu ambao kwamba wana nafasi nzuri kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kama madereva wa magari.
Kiasi nilivyofanya hesabu zangu hakuna, kwa sababu wewe kama kwenye gari mato waangalia mbele, mikono imeshika steering, miguu ni breki na makilachi na sijui vitu gani, mdomo wako uweke busy kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utafaidi sana. Wewe upeleka gari hapa mpaka Nairobi, utamswalia mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utoke na gari hapa mpaka Malindi, utakuwa ni maswala ngapi umeziswali? Lakini watu hawafilika, mtu apeleka gari mpaka afika anapofika, mdomo wake labda ametia story tu, ameweka nyimbo amesikia, na ni fursa nzuri ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mwalimu wa madrasa hapati chance ile, maana mwalimu wa madrasa atasomesha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, dharaba fi madhi, yadribu fi mudhari, mdomo wake uko busy na kufundisha watoto. Lakini wewe dereva, mdomo huna kazi yoyote, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikumswalia tu, lete adhkar, la ilaha illallah, istighfar, ufaidi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yule ambaye kwamba ataniswalia sana ndio atapata shufaa yangu siku ya Kiyama. Wa min a'dhami fawaidil haji, na katika faida kubwa za hija, indama yahijju al-insanu, binadamu anapohiji, wa yakunu hajjuhu maqbula, hija yake ikikubaliwa, yughfaru lahu jami'u dhunubihi, dhambi zake zote hufutwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi tukufu, man hajja, yoyote ambaye kwamba tahiji, falam yarfuth, asifanye ubaya wote makosa, wala yafsuq, rajaa min dhunubihi ka yaumin waladathu ummuhu, atarudi kutoka haji kama amezaliwa leo. Labda kama itatoka fursa pale baada ya kuhiji, hija imekubaliwa, ukafa hapo hapo, wewe ala tul wa peponi. Hizi ni faida za haji na ni makumbusho ya hija. Katika jumla ya mambo ambayo kwamba atakatuagusie, tutagusia pia kwa wakati uliobaki na wakati hautoshi, masala ya hizi siku 10 ambazo kwamba tuko nazo ili tuzifaidi, japokuwa hatumalizi. Na matatizo makubwa leo Waislamu tumekuwa madhaifu katika msikiti. Kama nusu saa kuzungumza, ukizungumza zaidi ya dakika 5 ama ukifanya 40, basi makosa makubwa, maudhiko, umeudhi watu. Lakini mtu akaenda katika mwanasiasa hata masaa 4 yuko tayari kumsikia, na labda asimame hivi, hana hata kiti cha kukaa. Hapa msikitini umekaa, wapigwa na feni, upepo mzuri, nusu saa ikiisha hutaki tena wewe. Kwa mwanasiasa masaa 5 uko tayari kumsikia na hakuna thawabu utapata, na labda uchoke na kusimama. Kwa hivyo hizi dakika kidogo tutaelezea ubora hata kama ni kwa uchache wa hizi siku 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas asema, ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashara min Dhilhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam apendelea asema hakuna masiku ambayo kwamba amali nzuri za pendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kushinda hizi siku 10 za Dhilhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza maneno haya, maana yake kuanzia tarehe 1 mpaka 10 ukifanya ibada yoyote, kufunga, kuswali, kutoa sadaka, wa ila ma dhalika min alkhairat, kila utakalolifanya ni bora zaidi kushinda siku zote. Qalu ya Rasulullah wala aljihadu fi sabilillah. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata jihadi pia imeshindwa na siku hizi 10? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye kwamba ameenda katika jihadi, yeye akafa, mali yake yakaisha katika jihadi, huyo ndio ameshinda siku hizi 10. Lakini tofauti na hivyo hakuna ubora kushinda hizi siku 10. Na Qatada radhiallahu anhu atuambia suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maana yake hizi siku 10 kuanzia tarehe 1 mpaka 10 ufanye amali mzuri, ufanye makhairati nyingi, kuswali Qur'ani, adhkar. Kisha kuna na siku moja katika hizi 10 ni muhimu zaidi na zaidi na zaidi, nayo ni yaumu Arafa, siku ya Arafa. Kuifunga ni muhimu. Kama nane umekuwa huna uwezo wa kufunga, labda shughuli zako, afya yako, lakini jitahidi hii moja tisia ile uifunge. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, aliulizwa an saumi yaumi Arafa, faida ambayo kwamba ataipata mtu ambaye kwamba atafunga Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu ya kwamba yukaffiru sanata almadhiya Walbaqiya. Ukifunga siku moja tarehe 9 ile mwezi 9, mwaka mzima dhambi zafutwa. Walbaqiya, na mwaka ulobakia. Mwaka ulobakia ni upi? Manake Arafa ikifika huwa bado takriban siku 21 mwaka uishe, na zile 21 pia umepata ofa, wafutiwa dhambi zako. Labda ndio kufanya kusudi dhambi, na shetani akusidanganya kwamba wewe umefunga bwana, fanya dhambi zitafutwa tu, la. Lakini faida kubwa ni hii, takriban mwaka mzima huwa dhambi ni zenye kufutwa. Kwa hivyo tusipoteze chance hii. Hisabu tarehe 1 mpaka 9 huwa utafunga sunna ya Arafa na utapata malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama Aisha radhiallahu anha atuambia ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika kutuonyesha ubora wa siku ya Arafa, ma min ayamin aktharu min an ya'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu huacha huru watu na moto, huwasamehe majina yale yaliyoandikwa hawa ni motoni, waambiwa haya nyinyi ni huru. Hakuna siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aacha sana huru na moto min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Na ukilala ukifanya upuzi hupati chance hii, ni mpaka ufanye ibada. Na katika jumla ya ibada kubwa siku ya tarehe 9 ni kufunga sunna ya Arafa. Tayib, vile vile Jabir radhiallahu anhu atuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma min yawmin afdalu inda Allah, hakuna siku ambayo kwamba ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Siku hii Mwenyezi Mungu hunadi na kuteremka akiwaambia watu wa mbinguni, undhuru ila ibadi, waangalieni waja wangu. Waja wamekuja kuhiji, wafanya ibada, ambao kwamba hawakuja kuhiji wako katika kufunga. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia malaika, waja wangu hawa yarjuna rahmati, wafanya haya watarajia rehema yangu, walam yarau adhabi, na hawajaiona adhabu yangu. Lakini kwa kusikia tu kuna adhabu akhera, kuna adhabu kiyama, waiogopa adhabu yangu na wamekuja kutafuta rehema zangu. Na katika sunna za katika hizi siku 10, tukigusia kwa haraka haraka, time haituruhusu na tukaongeza labda itakuwa ni lawama na itakuwa mtu ameudhika na nini, tufanye hii mukhtasar. Siku ya 10 ni kutinda, yaumun nahr, siku ile ya Idi, basi utinde. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alitinda imtithalan li amri rabbihi, akifuata amri ya Mwenyezi Mungu alipomwambia fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanhar, na utinde. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatinda. Na katika hadithi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhaha bikabshaini, alitinda kondoo wawili wenye pembe weupe. Anas bin Malik atuambia laqad raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, mimi mwenyewe nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama yudhabihuhuma biyadihi, akiwatinda kwa mkono wake mwenyewe. Na mama Aisha radhiallahu anha atuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ma amila ibnu adam, binadamu hakufanya amali yauman nahri, siku ile ya kutinda ya mwezi 10, ahabba ila Allahi, amali ambayo kwamba Mungu aipenda zaidi siku ile ya 10 ya Dhulhijja, min hiraqati damin, kuliko kumwaga damu. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, damu ile waimwaga Mungu haipati wala haifikii nyama zake wala damu yake, walakin yanaluhu taqwa minkum. Mungu atakaucha Mungu. Je, utasikia amri utatinda? Si kwamba ukitinda zile damu zikimwagika hizo kwa Mungu, nyama nyingine hizo kwa Mungu. La, Mwenyezi Mungu asema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, hazimfikii nyama zenu wala damu mtazozimwaga. Mungu ataka kuangalia, je, nimekupatia uwezo, takwa unayo, utatinda?
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aipenda amali ya kufanyika siku ya mwezi 10 kuliko kutinda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi nyingine, man dhaha tayyibata nafsihi muhtasiban liudhiyatihi, mwenye kutinda kwa kile ambacho kwamba akipenda tena atarajia thawabu, basi kanat lahu hijaban minan nar, itakuwa ni hijab kwenye moto. Tayib, tumalizie na wakati umekwisha jamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam angalia katika kutuonyesha umuhimu wa kutinda kama una uwezo, labda kama huna uwezo masala mengine, lakini kama una uwezo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man kana lahu saa, yoyote ambaye kwamba atakuwa ana uwezo wa kutinda, walam yudahi, kisha asitinde, fala yaqrubanna musallana, asije kuswali Idi na sisi. Wewe shindwa utakwenda kuswali Idi, mbuzi utakuwa tinda. Ni imani gani hiyo? Angalia vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokemea. Kama huna uwezo huna, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, na akimwambia sahaba mmoja ndio amwambia dunia mzima. Sisi tulioko msikitini hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kama tuna uwezo kutinda na tusitinde, tusije kuswali Idi, usije. Hii yote ni kuonyesha umuhimu wa kutinda. Tukimalizia malizia, na katika kutinda lazima uangalie mnyama kwa sawa sawa. Ni makosa kumtinda mnyama mchafu, mnyama mgonjwa. Ona huyu kondoo, mbuzi harisha sijakafa huyu, tamtinda Arafa. Ala, Mungu hataki. Tuko mwenyewe nyama zako. Sio uangalie mnyama alokamilika. Usimwone mbuzi ameshikwa na kuharisha, ameshikwa na vipelepele, huyu aweza kafa huyu. Na Arafa tayari mtindeni bwana, sije tupata hasara hapa. Hukupata kitu kwa Mwenyezi Mungu. Umwone mbuzi kiguru, hawezi kutembea kwenda malishoni, mtinde bwana, atatia dhiki huyu. La. Lazima uangalie mnyama ambaye kwamba atakuwa ni mzuri wa kisawasawa, umtoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kutinda nyama iko sampuli yake ya kugawanywa. Tuambiwa kwamba an yadhriba thalathata aqsam, mwenye Arafa, nyama yote ya Arafa ni mbuzi mmoja, ni 10, ni ngamia, ni ng'ombe, ugawanye mara tatu, mafungu matatu. Alqismu alawwal, fungu la kwanza, yatasaddaqu ala alfuqara, mtu atoe sadaka wapatie mafukara, maskini, wale hawana uwezo. Walqismu athani, na fungu la pili, yatasaddaqu liaqaribihi wa ahbabihi, mtu atatoa sadaka atawapatia familia yake, arham na vipenzi wake, marafiki, majirani. Walqismu thalith, na fungu la tatu, yadakhiru linafsihi, utajiwekea nafsi yako, utakula wewe na familia yako. Huu ndio mpango wa Arafa. Sio utinde Arafa mbuzi 10, tisia watie frijini, utatumia mwenyewe, mmoja umtoe sadaka. La, mbuzi wako 10 uliowatinda ni ngamia mmoja, mgawanye mara tatu. Pati moja, thuluthi moja wapatie mafukara na maskini, fungu la pili wapatie akribai wale na arham, fungu la tatu jeke mwenyewe utumie. Na kama labda hutaki basi pia utaitoa, lakini kama wataka kugawanya kinidhamu ya dini ni namna hii. Na kuna tatizo lingine ambalo kwamba linapatikana katika Arafa, tukumbushane, tumalize maneno yetu kwa sababu mengi, lakini sitaki niendelee zaidi hapa, labda mtamwambia Ustadh Ali yule bwana usimlete tena hapa, ametuharibia wakati wetu. Tumalize hili tu. Tuambiwa wala yajuzu lilmudhahi, haifai kwa mwenye kutinda, ayu'tiya aljilda ujratan liljuzzar. Ni makosa ukimwita mtu akutindie umlipe katika ile ile Arafa. Bwana umenitindia, alhamdulillah, nimeshukuru, basi kuna hizi ngozi tukua ndio malipo yako. Bwana hizi zitwa tukua, makosa. Arafa yako haikuswihi. Ni makosa ukiita watu wakutindie, labda utinde mwenyewe basi, lakini umchukue mtu, bwana mimi kutinda ni tabu, sina time, siwezi kuona damu, ndo nitindie. Akimaliza kutinda au ameshamaliza, basi hizi zito zote ni zako, haya matumbo yote ni yako, ngozi atakauze. La, Arafa yako haikuswihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man baa jilda udhiyatihi fala udhiyata lahu, ukienda kuuza ngozi zile na zitwa na ukimlipa mwenye kukutindia haikuswihi, la udhiyata lahu, mtu huwa Kwa hivyo ni muhimu sana ukiwa umemwita mtu akutindie na watakumlipa, utoe cha mfukoni. Katika kile kilotindwa hakuna haki ya kutoa malipo, yeye mpatie na yeye kama sadaka ya ambayo kwamba watapata watu wengine. Ukitoa katika kutinda malipo pale pale, kitu ndicho mwenye wamlipa alokutindia, udhiha yote imeenda bure. Na kutinda ni baada ya swala. Ukitinda kabla swala hiyo haina maana yote, ni chakula cha kawaida, ni mboga yako nyumbani. Lakini kama unataka kutinda upate sunna, ni baada ya swala utinde. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.